Namshukuru Mungu.
Uko salama?
Hodi hapa.
Karibu.
Karibu.
Hodi hodi.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, vipi hali zenu hapa ndani?
Karibu, ingia. Karibu tafadhali
Alhamdulillah.
Uko salama?
ukae hapo.
Ah, shukrani.
Karibu tena.
Mama, vipi hali?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Naendelea salama hapa nyumbani.
Hatujambo kabisa.
Shekhe wetu na wewe vipi?
Si jambo.
Naam.
Tamshukuru Allah kwa kila hali.
Ndiyo. Naona nimekuja ghafla. Kawaida yangu huwa napenda sana kupiga simu ninapotaka kuja.
Yani fi amanillah, fi amanillah.
Lakini sijaletwa na habari nzuri.
Na matatizo gani tena mjitokeza?
Nini tena?
Naweza kusema tu ni mtihani kidogo. Ila kama wazazi nilikuwa naomba mnisikie, ni kuhusu binti yetu pale Amira.
Na. Nini kilichomsibu?
Amira kwa ukweli iko kwenye matatizo makubwa sana.
Mzee, nilikuwa nakwambia haya maneno hapa kama masaa mawili yaliyopita.
Kabisa.
Mimi nakwambia mimi najihisi kuna kitu hapa.
Hisia za mzazi kiukweli.
Unaona?
Yaani kama umekuwa sasa hivi tunazungumza hapa.
Kiukweli Amira iko kwenye matatizo makubwa. Yale mlikuwa mnamuhusia, nafikiri kule ndo ameenda kuona ukweli mwenyewe.
Kweli kabisa.
Na hilo ni tatizo la mabinti wengi sana. Huwa wanafata hisia, hawatumii akili. Yeye akishapenda anaondoka tu anakwenda, lakini bila kufikiria. Ule kijana alivyokuta kule, subhanallah, ni mambo ya kusikitisha sana. Yale mabajaji alikuwa akijivunia, sijui mateksi manini, kumbe hana kitu hata kimoja. Maskini kama yeye hamna. Mpaka hadi ilikuwa inafikia wakati anakosa hata hela ya kumpa mke wake ya kula.
Subhanallah, subhanallah.
Licha ya hivyo, mbaya zaidi, nyumba alikuwa akiishi ndani. Kumbe ule kijana alioa mwanamke Omani, ndoa ya kwenye simu. Alikuwa na mke wake mkubwa ambao walifunga ndoa kwenye simu, na huyo binti ndiye ambaye alinunua ile nyumba kwa pesa yake.
Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah.
Amechoka maskini ya Mungu. Unajua kazi za Omani zinavyochokesha. Kajinunulia nyumba yake, anajua ameoana na mume wake, aje astirike na mume wake. Kumbe mume wake akamfanyia huyo mchezo kumleta mwingine mwanamke ambaye ndiye Amara na kuishi nyumba huyo mwanamke. Sasa mwenye nyumba amekuja kutoka Omani. Unasikia ile balaa? Na kumwambia Amira, hapa ni kwangu, huyu ni mume wangu na ushahidi wote. Basi Amira hakuwa na budi kinyume na kuachika. Maana alikuta uongo ni mwingi sana, ule kijana ni mongo, ni mongo. Na ndio hawa vijana watakuwa hata wanatuaibisha. Kuna wakati mwingine unaona wamevaa mavazi ya dini ukahisi labda huyu mashallah kaelekea, kumbe hamna lolote. Mtoto anajutia, mtoto analia, anajuta usia mlikuwa mkimpa, anajuta nasaha nilikuwa nikimpa, anaomba msamaha sana. Na hivi tunavyozungumza, alishatoka amejihulu, kajivua ndoa, hivi yuko kwa amana dada yake.
Sasa kwa nini hakuja hapa?
Anasikia aibu, anasikia uchungu, na ndiye maana kanituma nije kwanza nimtakie radhi jamani. Nyinyi kama wazazi, mzazi aui.
Yote haya tumemwambia hapa mwanetu. Aya, au unachunguza kwanza. Fanya kama ndugu yako anafanya sala za istikhara, anasali sala za usiku, anamuomba Mwenyezi Mungu msaada ili amuoneshe, lakini yote mwanamke ameng'ang'ana.
Na mimi nimshauri sana, nimwambia istikhara.
Unayaona sasa, ameona bora aolewe kwa kudanganyika.
Istikhara ndiye silaha ya kila kitu, maana Mwenyezi Mungu anapokushauri hakudhulumu. Nilimsihi sana.
Unasikia hata ustadhati, hata mimi kabla kumwoa mke wangu nimesali sala istikhara, nikamwomba Mwenyezi Mungu anielekeze, na ndio mpaka hivi tunaishi naye. Mpaka tumekuwa wazee hivi hapa na watoto tumewakuza vizuri. Lakini watoto hawataki kusikia.
Sababu mmemtanguliza Allah. Mabinti wangu kila siku nawaambia mtanguzeni Allah kabla ya chochote jamani. Ona Amira matatizo anayoyapata.
Ndio yale nilikuwa namwambia, unayaona, ameyaona sasa.
Na mara nyingi sana wabinti kama hawakusikia nasaha za wazazi wao ambao wanawachunguzia wakawaambia, mwisho wake ni matatizo.
Ameona.
Nilikuwa namwambia.
Lakini sasa na tungekataa ingekuwa ni shari kubwa, afadhali hivyo amejionea, labda akili yake itatulia.
Kabisa.
Atakaporuzukiwa mwingine mme, atatumia akili, hatotumia hisia.
Naam, sadaqt.
Nilimwambia kama mama yake kila saa kila dakika namshauri ati hapana mama, Wakati baba alikuoa, kwani sijui nini, yani maneno mengi mtoto hataki hata kusikia yani.
Mapenzi. Mapenzi hayo. Kwa hiyo kama wazazi, mimi naomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata sisi tunamkosea Allah usiku na mchana, kwa yale tunayoyajua na yale tusiyojua.
Naam. Naam. Kweli.
Namtakia radhi binti yetu jamani.
Naam.
Harudi nyumbani, maana mkimwacha huko barabarani ni angine matatizo, ni aibu kwenye familia.
Alafu na kingine, kwani dadake naye ametuficha hiyo siri?
Mnamjua maana kawaida yake. Si mnamjua gisi alivyo? Huwa ni mtoto ambaye hapendi kuzungumza. Alinisubiri, amenipigia simu nje nyumbani ili niwafikishie.
Kwa kweli japokuwa umetuambia kwa kuhusu kwa ajili ya Allah tumsamee binti yetu, kwa kweli hakuna budi, hakuna budi kabisa.
Ndiyo. Kabisa kweli. Mzazi atabaki kuwa ni mzazi, ndugu yangu.
Kabisa, sababu mzazi auwi, mtoto ndo mwenye kuua.
Watoto wanatukosea, lakini sisi lazima tusimame kama wazazi. Nyinyi ni viongozi, ni walinzi wake, lazima mlinde.
Na kabisa.
Msamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Haya, sisi tumeshamsamehe.
Kwa hiyo mimi naenda kumfikishia msamaha wake ili aweze kuja nyumbani inshallah.
Allah na basi.
Poleni sana, na yote ni mitihani ya dunia.
Nashukuru tu alhamdulillah, hivyo umekuja kutufahamisha, tumepewa
Ndio hivyo Mwenyezi Mungu amesema atawapa mitihani kwa wake zenu, kwa watoto wenu, na ndio mitihani kama hayo.
na kwa mali pia kabisa, kwa makadara yake kweli.
Tumshukuru kwa hali zote Allah. Kwa hiyo mimi nawatakieni kila la kheri jamani. Mbaki salama, mbaki na amani ya Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru. Fi amanillahi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wakati, karibu tena.
Wa Asante.
Na umesikia mke wangu alikuwa anakuambia?
Niki sana maana nakufuata hapa. Kwa toka nitakia lazima wale mwanamke.
Mwanamke
Mke wangu.
nani? Maana wewe una wake wawili. Una ule Amira, una yule si mtoka Omani, sijui kama ni nani, kama ni bibi ile, kama ni Shandi ile, kama ni nani.
Amira. Amira.
Sikia. Hata umechanganyikiwa. Nikwambia una Amira, sawa? Una kama ni bibi ile, ni Shandi ile, ni nani ule dada? Anaitwa nani? Ni bibi ile kama ndo bibi ile, majina ya maajabu ajabu. Ehe. Na unataka nikakutetee kwa nini?
Bi mdogo.
Ndio nani sasa? Amira.
Si Amira huyo.
Ehe.
Mimi bado nampenda kaka. Na sipendi nimpoteze.
Wala Walimu wenyewe wanasemaga kabi kachonga hake. Haki ya Mungu. Unafanya nini?
Nampenda.
Kwa hiyo unampenda, unataka umpeleke wapi? Kule ndio umefukuzwa.
Naishi naye kwa wangu.
Kule ndio umefukuzwa kwa kule kwa ule kama ndio bibi ile, kama ndio Shandi ile. Umefukuzwa kule. Sawa? Hauna nafasi ya kwenda. Unampenda, unataka umpeleke mtoto wa watu.
Nitaishi naye popote pale.
Hivi wewe unahisi kwa ule mzee Khalifa, mimi nataka kupeleka hizi ndevu zangu pale mbele yake. Niambie sijui ndugu yangu, sijui ndugu zake, sijui ile. Eti nataka mke wake anampenda. Alafu baadaye unampenda alafu
Unitakia radhi bwana. Naomba please. Mimi nitaishi naye sehemu yoyote ile.
wapi? Nani kakudanganya hayo wewe? Utaishi sehemu nayo wewe popote pale. Hiyo ndio mnakuwa mnadanganyana mapenzi. Hizi zile sinema za Kihindi unakuwa unatazama mwanamume mzima anakuambia kila siku. Unaangalia sinema za Kihindi sana, hasa sasa za Wahindi na kudanganya, wanatudanganya mapenzi ya maajabu ajabu ambayo hayakuwaji. Eti na wewe eti unampenda mpenda. Hayo mapenzi yako ndio tia mfuko, funga kamba, tafuta fedha, tafuta maisha.
Wale kwa hiyo utanisaidia kwa mtoto.
Mimi nasema hivi, kwa hiyo pointi ya mapenzi. Kama unataka mimi unakuja kuniongelesha, niletee miradi. Kaka, mimi nataka nianze kutengeneza bajaji. Kaka, nataka nifungue botiki. Kaka, nataka nitafute kadha. Ndio ujibu wewe unakuja kuniambia. Usiniambie mambo ya pusi ati mapenzi. Wewe ulipata mwanamke, ukaanza kumdanganya, ukajenga mapenzi yako kwenye uongo. Sasa umeanguka. Licha hivyo, ukamdanganya na mwingine. Mimi sijui. Lakini wewe ndugu yangu, umerogwa au kuna matatizo gani kichwa? Wewe usukuma hivi mtoto wapi? Wengine wanafanya usukuma wa pesa. Wewe unataka kufanya usukuma wanawake. Ulimdanganya mtoto wa watu wa kwanza. Huyu nani? Kumbe ni mwanamke umefunga naye ndoa, haukunambiaga. Ulifunga na mwanamke wa watu kama ndio bibi ile. Ulifunga naye ndoa. Ile nyumba unaambiwa unadanganya kwa ni mtu mwenyewe anakuambia uishi. Kumbe wewe bibi ile. Mimi nitakuamini aje? Nikuamini aje sasa? Unaniambia mimi mtu unaenda kumtetea mtu fasi, mtu ambaye unamwamini, unajua huyu ataniangusha. Mimi kwanza kupeleka ndevu zangu pale kwa mzee Khalifa ni heshima tu ya ndugu. Lakini kawaida mimi singepeleka barua yako wewe pale.
Hapa mimi na watu tupokeane.
Lazima nikupokee kwa sababu umeshatuaibisha, kijiji kizima tunaibika.
Yaani hapa ni lengo tufanye nini ili mke wangu arudi.
Lengo kiufupi, wewe Mambo kwanza, yule mwanamke msahau.
Ah,
Masuala ya wanawake kwanza yasahau, kwa usalama wako yasahau. Fanya istighfar, anza kusali sala 5 kwa siku. Hata ule mzee Khalifa akuone basi mpigane bega kwanza pale msikitini kwanza, mama kwa mzee Khalifa. Na yaani ujibalize kwa mzee Khalifa mwenyewe akuone kama yule kijana alikuwa swali. Unasikia bwana? Hapo kidogo mimi hata baada ya mwezi miwili mitatu naweza nikaenda hivyo ule kijana amefanya taubatun nasuha, kwa sababu yule ni mwanadini, tutampatia aya na hadithi. Mtu anaweza akakosea hivi akarudi kwa Mola wake. Lakini hapo baada ya kupigana kiki naye kwenye swafa kwanza, tingana msikiti gani ambao na uswali yule mzee Khalifa. Nenda uswali naye.
sasa ndio naenda kwanza.
Nenda uswali naye. Alafu utubie makosa yako. Unasikia hapo bwana? Tubie makosa yako kwanza. Mrejee Mola wako, muombe Mola wako msamaha. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Acha uongo, acha uescrow, acha baloba, mdomo. Hapana kujipamba vitu vyenye hauna. Mimi na gari hauna hata kinga. Mimi na nyumba hauna hata chicha. Badilika. Wewe kama wewe ubadiliki kabisa, utakuwa unaibika kila siku. Na siku ndio yule ameandika na hivyo hivyo hivyo. Kaji baba baba, kumbe na watoto 50. Anaenda kujifanya mwenyewe ni yeye ni kibaro kijana, hana mke, kumbe na watoto 50 Sheikh. Kwa nini tunakuwa waongo? Nenda kwa mwanamke mwambie jinsi ulivyo, akukubali akukataa jinsi ulivyo. Hakuna aibu. Umaskini sio aibu. Sawa bwana? Umaskini sio kovu. Lakini yote 9 10, mrejee Mola wako, anza kuswali. Anza kuswali.
Nimekusikia kaka, ila naomba ukanitajie kwanza radhi.
Tafadhali tuheshimiane. Nenda msikitini uswali na mzee Khalifa ndo dawa. Mkitoka msikitini mbale mzee Khalifa, mzee samahani, mlilie pale mbele ya waumini. Tutakutetea sisi wote pale. Yeye amesema amelia. Lakini mimi mpeleke ndevu zangu. Heshima tupeane ndugu wangu.
Sasa brother.
Tafadhali baba. Hasigaye iminota mike kugira ngo turonke abashitsi. Noneho ugeze he? Wabuze amazi, niba wabuze amazi mbwira turondera ahandi. Oya, no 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 no. Oya, ntigishoboka. Ayo mazi uyakura mu ijuru, uyakura mu kuzimu, uyakura he? Oya, vraiment no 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 kamino vraiment.
Mshingano.
Eh?
Ko mbona wiyama muta amaboko usubira yandi wa muri umuntu w'umunyamahoro yihoreye. Nindagutabuye umutwe y'amasaha.
Narungikanye umukozi anzanira amazi mu mwanya mava ndonka abashitsi wanje. N'ubusafe ine isaha yose ntaragaruka. Ngo amazi ngo yabuze abagura amazi.
Amazi aracagutesha umutwe.
Yego.
Yewe ga yewe mukama w'ikigongo. Amazi.
None ayo uyakura.
Ico kibazo cyarakemutse. Magara Water nakitakoze.
Magara Water.
Yewe ga yewe n'amazi y'ubuzima. Amazi y'akanovera nakararuhore ntiworaba. Oya ntusomere baruwa mwibahasha. Ngayo. Ndayaguhaye ku buntu banza unywe wumvirize.
Magara Water.
Ucumi Magara Water.
Yakoze na iwacu hanyini iwacu.
Amazi n'ubuzima. Aha nyene iwacu nyene Bujumbura.
Sengiyumva Holding Company niyo bakora amazi.
Cyane gose.
Hapo? None yaronka gute ayo mazi ganate?
Banza wumvirize.
Wow. Magara Water.
Niyo Magara Water, amazi n'ubuzima. Yego sha.
Akugwa iwacu nyine mu Burundi.
Aha nyene Burundi.
Wow. Oh, wow. None ndiko ndahangayika mpangayika nefuna hirya no hino kumbe amazi arahari.
Yewe ga yewe
None uyu mwanya wose nako nakazi umwanya murafise mwebwe amazi arahari.
uko yoroshe kunywa amanuka mu muhogo wumva niko yoroshe kuronka.
Ego. Aho sha.
Aho ushitse hose ni Magara Water.
Magara Water.
Ku mabotike asanzwe, ku masitoka asanzwe, we upfa kuhashika. Nubwo ushaka ikamyo yose yose upfa kudutelefona ngaha gusa. Akabeyi nako nisoma rusose.
Nukuri kwa Mungu.
N'umukene arashikirwa.
Arashikirwa. Inimero wavuze nimero ziri he?
Ngizo ngaho.
Ego shari kazi. Safi safi ine isaha yose niko ndatere isaha yose vraiment.
Isaha yose y'igitwebwe iminota 5 ni myinshi.
Mbana amazi kuronka amazi.
N'ubu nyene upfa kuvuga gusa watevye.
Numva. Ayayayayayaya. Mufise manini na matoyi.
Aho ushatse niho tugushirira mutamu. Ico nico Magara Water yaje gukemura.
Ajejejeje voilà. Ibi nivyo twari dukeneye rero.
Nakeza kigura.
Magara Water.
Water.
Magara Water
Ni amazi yakozwe ku neza y'amagara yacu. Magara Water niyo mazi agezweho kandi azimbutse. Wifuza kuyaronka mu buryo bwihuta, akora kuri 71 38 28 62 canke 61 59 95 66. Twinywere Magara Water mu kubungabunga amagara meza y'imiryango yacu.